Ulikuwa mpaka chai ya vimbo.
Nilikuwa
Uliona? Uliona vile mapepo ilitoka?
nilikuwa ninaona maajabu.
Na wewe mwenyewe uliguswa ama ulipitwa?
Hadi niliguswa, hata kuponywa niliponywa.
Eh?
Nilipona.
Ulikuwa mgonjwa?
Mimi nilikuwa mgonjwa last 3 weeks ago.
Eh. Eh.
TV yetu haichiki network huko nyumbani.
Hebu kuja hapa. Hebu kuja. Network, sijui nashanga network kama aerial. Apostle. TV ni network kama aerial. Hebu kuja hapa. Hebu simama hapa vizuri. Ehe.
Haichiki.
Ngoja kwanza, ulikuja Sunday ukiwa mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa.
Na TV ni wapi ishiki network?
Ni Meru. Mimi nilikuwa 3 weeks ago nikawa mgonjwa sana, nilikuwa na homa na kifua.
Oh, Meru. Eh. Yes.
Sasa sikuwa na nikafikiria hata ni corona.
Ukafikiri ni corona? Ehe.
Sikuwa na pesa ya kuenda hata hospitali.
Yes.
Sasa hiyo vile TV yetu inakaa huko inachika channels chache tu.
Yes.
Sasa kijana yangu kandogo akaanza kuchokora TV na nikiwa mgonjwa.
Mm. Ehe.
Nikamwambia sasa wewe usinisumbue, lakini kakaendelea.
Yeah. Ehe.
Sasa akiwa anakoroga hiyo nikaona wewe ukihubiri.
Ukaona mimi nikihubiri.
Nikamwambia hebu stop hiyo, kaa hapo. Nikaona ukiwa unahubiri stop hapo ndio nataka usimamishe.
Ukamwambia stopisha hapo, kaa hapo hapo. Ehe.
Nikaanza kuangalia vile unahubiri, vile unatangaza mambo nini ile ilikuwa ya maji, kulikuwa ibandi ya maji.
Yes. Ibada ya maji. Rescue kama hiyo ya Sunday. Mm-hmm.
Sasa nikasema sasa hapo ndio nitapona leo. Bwana asifiwe.
Yeah. Amina.
Sasa tukaendelea, nikakungoja usiku.
Yes.
Na ulisema tutayarishe chakula mapema.
Eh.
Nikatayarisha mapema, nikajipanga hapo.
Nikasema watu watarishe chakula mapema, wakule mapema, leo tunafanya ibada.
Tukajipanga hapo na mtoto yangu.
Ehe.
Sasa tukakaa, tukakaa, mtoto akasikia usingizi akaenda kulala.
Yeah.
Nikamwambia hiyo channel wachana nayo ikae hapo tu.
Hapo hapo tu.
Hata matangazo hatukupata na ile ingine wapendanga sijui ya kina Chora, nikamwambia achana na hiyo.
Yes. Yes.
Sasa nikaendelea, ukaomba, ukaomba.
Mm-hmm.
Wakati ulichukua kila mtu tuchukue maji na tuwekelee mikono, na ukasema hata hauna dhabihu, sikuwa hata na cent, lakini nikaambia Mungu kwa sababu sina, mimi nitatuma.
Yes. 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 Nikasema hata kama una dhabihu.
Hata hauna, na nikasema hata sina, hata ingawa sina dhabihu, mimi nitapona leo.
Yes. Yes. Yes.
Ikawa tukawekelea maji, ukaomba, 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 yale maji nikakunywa na nikapona.
Mm. Ile maji ukakunywa na ukapona.
Na ni siku hiyo nililala, nikalala kutoka siku hiyo nikaanza kuangalia hii nini channel yenu.
Unajua nakwambianga distance is not a barrier. Mradi tu uamini. Ule Yesu ako hapa anaweza akawa hapo nyumbani. Lakini tatizo letu ni imani tu. Yesu aliambia mzee mmoja katika Biblia, enda na utapata mtoto wako ni amepona. Ile tatizo nimeona kubwa katika Christianity ni kuwa connected. Sema connected. Unapokuwa tu connected, things inafanyika. Unajua mimi ile power niko naye ni nyingi sana. Mimi I'm not guessing kile nafanya. Mimi I'm not guessing. Mimi nikikwambia utapona, mimi kabla sijakwambia utapona, nimeambiwa mwambie atapona. Nikikwambia utakufa, prepare kaburi mapema, utaenda. Nani anataka nimwambie atakufa? Nani anataka kwenda? Nimupeleke sahi? Mama, uko tayari? Mama, acha kucheka. Yes. The way unaona nikiambia pepo toka, the way naweza nikakwambia barikiwa. Hiyo tu. Lakini tatizo ni kwamba tunakutana. Kwanza ukigusa mambo ya pesa, unasema sasa aguse elfu ngapi? 5. Huyu nabii anaona mpaka ile pesa nimebeba yote na ile kwa account siwezi tu. Mradi tu yule mama aliambiwa na Elijah, enda ukanipigie mkate uniletee. Sema amen. Na alipoenda akapika akaleta, akirudi unga imejaa. Naweza nikakwambia nipatie 500, ukileta simu yako ukipinduka inawekwa pesa na mtu hujui na mambo inaenda mzuri. Yesterday, sema yesterday. Jana nilitumiwa 22,500 na mtu. Na baadaye mimi nafikiri maana huwa anatuma tu pesa tithe. Baadaye namuuliza silikuwa sa tithe, niweke kwa kitabu ya tithe. Akaniambia hapana. Mimi nimewekewa pesa kwa account, nimeona reverse. Sema reverse. Nimeona message kwa simu yangu reverse kwa bank 200 and 205,000. Sasa ndio sababu nimetuma nini? Aliniambia alitumiwa 225,000. Ndiye akanitumia 22,500. Sema amen.
Akaniuliza, nimetuma tithe na nimetuma hizo pesa na sijaona mtu akinipigia kwa siku kama 4, niongeze ama namna gani? Nikamwambia niongeze 10,000. Akaongeza 10 saa hiyo hiyo. Tatizo lako ni kwamba saa ya mahali tunakutana kwa muujiza, you are not ready. Uko tayari kupona, uko tayari kufanya nini, lakini kujicommit kwa muujiza we mwenyewe you are not ready. Ukapona saa hiyo hiyo.
Nikapona saa hiyo hiyo, nikapata usingizi, nikalala.
Yes.
Sasa nilikuwa napewa dawa za kuongezea damu. Damu yangu ilikuwa chini sana. Sasa nikasema mimi nitaenda mpaka huko kanisani.
Ukatoka Meru.
Nikatoka Meru nikakuja hapa. Sunday nilikuwa hapa, nikasikia ibada, na wakati tulikuwa tunatoa nini fungu, ukanigusa na ukaniwekelea fimbo, ukaniambia ulikuwa uage, lakini ukufe, lakini maisha yako hakuna utanini, utaishi.
Yeah. Yes. Nikakuwekelea fimbo. Ulikuwa ukufe. Na tulikuwa tujai kutana.
Tunjawahi kutana.
Nikakuwekelea tu fimbo
Fimbo ukaniambia ulikuwa umepangiwa ukufe na wale walikupangia ndio wataenda.
ndio wataenda. Ah, sio mkono sema wale wamenipangia. Inua mkono sema wale wamenifungulia mlango ya mochari. Unainua mikono kama wewe unafanyanga kazi kwa mochari. Inua mikono kama ufanye kazi kwa mochari. Inua mikono sema wale wamenifungulia milango ya mochari, kuanzia leo nimewafungulia wao. Ni command tu ya spirit. When you command in spirit, ukiwa na mtu ambaye ako na commander, your life ina change. Ina change saa hiyo. Nikikwambia pokea pesa, tatizo lako ni kwamba kabla haijafika kwako umeanza kuwa na doubt tayari. Nikisema pokea milioni 1, kabla haijafika kale ka manager, kuna ka manager kanakuanga kwa mtu, kuna kamutu kanaongeanga kengine ndani, kuna kamutu kanaongeanga, unasikia kanakuambia hii haitone kama hii haiwezekani. Ako kamutu ndio kanapotezanga watu. Hata unaweza kuwa unataka kwenda mahali, kanakuambia a, usiende hapo. Sema amen. Ukapona tu.
Nikapona, na wakati nilipona nikiwa nyumbani nilipata dhabihu na nikatuma.
Yes. Oh, ukapona ukiwa nyumbani ukapata dhabihu ukatuma.
Nikakumbuka Judges 12 vile Jafitha alisema na Mungu ukinipigania hii vita mimi nitakutolea dhabihu.
Yes. Exactly.
Nani nikatoa, alafu nikaanza safari kuja huku, nikakuja nikawekelewa fimbo hiyo hiyo na nimekubali imeisha, na hata saa hii nataka nikienda niende nipimo hiyo damu na ninajua imerudi.
Sasa ukakuja Sunday nikakuwekelea fimbo. Sasa uko aje? Ah, damu hiyo imerudi. Damu hiyo unajua wale wanakunywanga damu ni majini.
Ndio nimekuja leo, nimelala huku usiku.
Ehe.
Sasa boma yangu haiendi mzuri, nimesumbuka sana. Mtoto yangu ako hapa Nairobi, wameachana na ako college, wameachana na bwanake, na nimemwambia tukuje hapa, bwanake amemwacha na akaenda.
Usiwe na wasiwasi na hiyo. Nitakuhudumia kabla hujatoka hapa. Vile ulipona nikikuwekelea fimbo hiyo ingine niachie, nitashughulika. Thank you.